Platform Show. Platform Show.
Nam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu bane kukifuata kituo chako pendwa kabisa, yani hichi cha matangazo kiburudani pamoja na michezo bana. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada. Kama usiponiona mimi basi ujue yani wewe upate kipindi chochote. Bana, nyuma ya kamera ninaye mdogo wangu, kijana wangu Juma Cristiano ndiye ambaye anaikupa video kali na zenye ubora zaidi kuliko video zote ambazo unazitazama. Bana, ninaye kijana, ninaye mwamba bana. Huyu kijana bana mimi amenipendeza. Yaani nimefurahishwa sana na utendaji wake wa kazi mpaka nikatokea bana njoo tufanye kipindi. Kwa hiyo dogo amekuja, anafahamika kwa jina la Mnif Jimbo. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao walishiriki kwenye ule wimbo wa ulikuwa wimbo gani ule? Ule ambao B.Face aliwashirikisha.
Ibibazo.
Ibibazo. Unaona ule wimbo bana, kuna madogo fulani walishiriki kwenye wimbo pale wengi. Basi mmoja wao huyu hapa. Kwa hiyo utakwenda kuchonga naye mawili matatu, mfahamu kijana imekuwaje, mfikia wapi mpaka sasa hivi. Ila ana wimbo wake sasa hivi mpya, wimbo ambao umefanya vizuri kwenye station tofauti tofauti hapa mpaka kwenye ma top 10 vile vile amechukua nani vikombe tuseme, au kachukua tuzo kwenye top 10. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya vizuri na kazi zake tayari zinaanza kuonekana. Bane, mambo vipi?
Mambo poa.
Upo vizuri?
Niko sawa kama kaa kama dawa.
Bana, nakuona kabla tujaenda mbali sana, nataka kwanza unipigie kwanza tuseme ni acapella sio freestyle. Baadaye nitakuomba freestyle. Nataka acapella kwanza ya wimbo nani Ibibazo, afu baadaye watu wakujue kama kumbe ni yeye huyu jamaa ni yeye.
Yeah, hari abarara mu nzu abandi barara hanze, hari ababa mu nzu iwabo abandi nabo bapanze. Ukwezi yo guheze amaso akarenga onze, ubwanwa bwashinze imitsi yaranze, icuya bakibize Mana fasha wowe ukoze. Bamwe mu bihinda abandi mu gahinda, bamwe mu munezero abandi mu mubabaro. Aho umworo yanitse ntibwuma kuko ataryoherwa n'umunyenga w'ikivuma. Yoroye inkoko agaca kagacakira, ivyo bamwe barirana nivyo abandi baririra, aho bamwe baburira niho abandi bakirira. Ibibazo ibibazo vyatubanye umurengera ibibazo.
Okay, bane. Nadhani unaikumbuka hii verse, unaikumbuka hii. Mwamba ndio kaimba hii. Alafu baadaye bana tuende sasa kwenye nani? Kwenye freestyle. Nataka freestyle ya aina yoyote ile ambayo wewe unaona kama itabamba watu ili waelewe uwezo wako, kwa sababu unaweza kuwa unaimba kweli lakini kwenye upande wa freestyle ukawa kidogo ni mtihani. Hebu nipe freestyle yoyote ile ambayo unajisikia.
Yeah. Ndi muto sindi gito, ndi mu makubita ku maflow y'moto, akala pakihaza nikaze tugire bato, mpaka ndakeretse yuko ari akana gato, bikekata kulia tunaingia kushoto, ntavyo fyoto fyoto, noce natse moto, mimi baba yao tena mama ya mimi baba ya hao ni watoto zangu, tena mama ya hao nawapa kanyanya.
Baba yao. Okay.
Yeah.
Bane, unawapa nini? Unawapa nini? Hebu malizia, unawapa nini?
Kanyonyo
Kanyoni ndo kitu gani hapo?
au kajui?
Yaani sikajui.
Uliza mama wa mama.
Kwa mama ndio wako nako na wewe unako?
Yeah, mi ni mama yao.
Bane, hawa miamba ambao wanaimba hip hop mara nyingi sana wanakuwa na misemo yao. Unaweza ukaifuatilia hii misemo ukadhani kwamba bana hawa watu wanamaanisha kitu fulani. Lakini kumbe ndivyo sivyo, kuna maana yao nyingine ambayo ipo njia ya carpet, yani iko chini kabisa, kusema ufunue yani ujue inakuwa ni mtihani. Bana, tuje sasa kwenye wimbo wako mpya ambao umewachia, unaitwaje huo wimbo? Baadaye utambulishe kwanza kwa mashabiki waweze kuelewa na wanaupata vipi, mtu akitaka kuwa nao sasa hivi kwenye simu yake anaupata vipi huo wimbo?
Nyimbo inaitwa Nanje Nzoronka. Yani ni ndirimbo naririmbye na Obelix Tarajaka, ndirimbo twashatse kuririmbira abantu kubera abantu usanga bihebuye mu buzima baba bariko bacamwo. Twababwiye ati nubwo ubuja gusha butagata, ariko ukaba ubona iwawe izuba ryamaze no guhita, yani bwije ubona udafise ico abana bava bafungura canke wewe uhava ufungura, izere nyene Yani ritararenga ntibaritera ingata nyene, birashobora gukunda. Yani twashaka kugarukana icizere mu bantu ya. Nico catumye turirimba iyo ndirimbo Nanje Nzoronka. Ushobora kuyisanga kuri YouTube channel yanje, ni wandika Mnif Jimbo cubona ibikorwa vyanje byose.
Okay. E bana, Nanje Nzoronka ni nyimbo ambayo nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nimejaribu kufuatilia kwenye station tofauti tofauti hapa. Kidogo naona kama imepata airtime na kuna moja kituo ambayo kabisa imekwenda kwenye top 10 namba 1. Hivi baada ya kupata hiyo taarifa wewe ulichukuliaje?
Nilifurahia kwa juu ile ni chance sinapata watu wote, ile ni chance tena na nilifurahia sana tena nshimira abantu bose bashigikiye bakantora bakantera rirya teka bakampa kirya kibanza. Nibaza ko ndabashimira cyane kandi ndabakunda sana. Yeah.
Unakwenda sasa kufanya nini? Kwa sababu kweli wamekusaidia, wamekupigia kura, umeweza kufanikiwa. Sasa kitu gani ambacho unakwenda kukifanya? Video inakuja au video tusahau?
Ya video inakuja soon, mwa huyu mwezi tena inakuja tena, n'ibindi bikorwa vyinshi vyinshi biri nyuma biko biraza, nk'indirimbo yanje shasha yitwa Ntimwibone Ubwanwa. Ntimwibone Ubwanwa.
Yaani mtu asijioni ana ndevu au
Ya, asijione kwa juu kubera ubu bwanwa si bwo bugabo, yani muri make ntimwishime.
asijioni kama ana ndevu.
Niko indirimbo izobe iriko irahanura nayituye abarapere bose, havuyemo umuraperi umwe, ariko ntawe navuze, ariko nibaza ko borindira indirimbo.
Okay. Nani huyo nani? B.Face, B.Face.
Aha, sio Bife na wewe unamtoa wapi?
Umesema unamtoa, umemtoa nani rapa mmoja. Sasa huyo ni nani?
Sasa nilimtaji si, bado sijamsema ya.
Haujamtaja. Okay. Eh bane, B.Face aliweza kuwachukua tukiangalia na sakata la B.Face. Aliweza kuwachukua vijana watano akawashirikisha kwenye wimbo wake. Lakini baada ya wimbo kutoka hatuoni mrejesho wa aina yoyote. B.Face kitu gani anakifanya baada ya kuwashirikisha? Ni ndio basi au kuna kingine ambacho project ambayo inaendelea sasa ambayo si hatujaifahamu?
Ijya projet irabandanya kandi vuba cyane. Mwitege Ibibazo season 2 part 2. Yarahejeje gukorwa muri studio, hasigaye ko umwanya tugera kugira ngo isohoke. Ama yanshimira na barya bagenzi banje turi kumwe muri rya rap business, novuga nka ba Mark Falao, ba Levo Mtindo, ba Hakijizo, wengine ni Super Super Boy ya.
Super boy.
Ndabashimira sana, dukorana neza, turakundana, turafashanya ibintu bigiye bitandukanye, kandi tunamushimira na B.Face nyene yagize uwo mutima wo kudufasha, akatusaidia, kutupush ya vitu vingi, anatusaidia sana.
Okay. Eh bana, hii ilikuwa ni exclusive. Yaani exclusive ushawahi kuzungumza popote hii ya nani kwamba kuna season 2 ambayo inakuja Bibazo?
Inakuja, tushamaliza kuimba, si wote tu, muda ukifika hapa hapo na n'ubu twosohoka ngaho ukazamva ngo pafu yasohotse ya.
Nimeachia. Eh bana, big up sana bana, mpo vizuri na B.Face aendelee kuwashika mkono vile vile, respect, lakini bana msijifanye maajabu, mnakuwa ma superstar mnaanza kumfinya na yeye ndo aliwaonyesha mjini yani.
Ule njo baba yao, minjo mama yao, ule njo baba yao akingari bado naho wamawiye takuri kamirigado, yeah.
Kamirigado nani tena?
Mi nilisema tu akingari bado, nao hari abiyita kari ba Kamirigado, misi wajuagi.
Fabilove, Fabilove. Au nikusaidia, anaitwa Fabilove.
Okay, mi simjui, sijui kama anaitwa Kamirigado, mi najua anaitwa Fabilove. Hiyo Kamirigado sijui unaitoa wapi.
Kamirigado anapenda kuitumia sana, ni kama vile tuseme ukisema ni hatari kweli, hapo unamkamata champagne. Ukisema hadi zipo nyingi nyingi, yani kila mtu ukizungumza unamuona mtu fulani.
Je navuze rero abantu bigira bakamirigado akihari bado.
Yeah.
Yaani ni kamili. Unajua nyinyi huwa mnazinguana sana. Alafu mnataka kujua hivi nia huwa mpendani nyinyi marapa? Kwa sababu tofauti kidogo na watu wanaoimba. Nyinyi marapa mnatukanana sana kwenye nyimbo, yani tuseme kudisiana, sio kutukanana. Mnadisiana. Nyinyi mnaita changamoto, lakini mashabiki wanaona kama mnatukanana. Hivi nyinyi hampendanagi, hamna hata umoja?
Mi sina bifu na mtu kwanza. Kwa juu mi siwezi nikafanya bifu na mtu haingize. Yani navuze mi je sinkora beef tinjiza ubufu. Sasa tuterana amajambo bimarike gusa. Mugenda kubonye kwikosa ndashobora kugukosora, nibisanzwe. Je nta muntu n'umwe, nta murapa n'umwe dufitaniye ikibazo, kandi bose n'abagenzi turaganira.
Sabife si nani kumrazi Fabilove anakosea wapi? Kama kutaka kumkosoa huyu, nataka nimkosoa mtu anakuambia bana, nataka nimkosoe Fabilove. Kitu gani ambacho unaona Fabilove hana anatakiwa kiongeze?
Bo sijamfuatilia sana, ariko nina bikurikirana, nibaza ko nta mwongo ubura isatu ibidahizwe. Nibaza ko ninakibona nzokimubwira kandi si
Wimbo wa Master hujawahi kuusikia ule, kuusikiaga ule wimbo?
ya nilisikia tu, nilisikia ya.
Anzia hapo kwenye kukosoa kwenye wimbo wa Master.
No comment, no comment.
Au una comment yoyote?
Ya ngira muri ntimwibona ubwanwa nzogira ico ndabivuze ko ya.
Kwa sababu hata kuna baadhi ya mashabiki ambao wanajua muziki waliweza kukosoa akasema ile ni copy and paste. Kwa upande wako iko vipi? Sio copy ile?
Ile ni kopi, ile ni kopi tu. Nchangira ko ndamubwira yige gucrea kujya ahora agenda mu ruzi kurepeta kugira akatwereka ariko aragira repetition, azohora crea cyane, nivyo vyomufasha.
Na wewe kwa upande wako wewe huwa unafanya ni kitu gani ili kuwafurahisha mashabiki sana?
Ya nibaza ko birashika nkaryama nkarara nicaye kugira ngo nshobore kuzana text imeze neza, kandi izimaze gusohoka zose barambwira ko ari indirimbo ziba zanditse neza. Nibaza ko ndiko ndavomerera nyene ico kintu bariko barambwira kugira ngo kibandanye kizana kandi kanovera gusumba. Nibaza ko ntazoba hasi, sinzoza indirimbo. Antuka iyo ndiko ndandika indirimbo mbashaka nandika ibintu bishobora gufasha abantu, nka nanje nzoronka ibibazo duhura navyo, urumva, ntimwishime ntimwibone ubwanwa. Yumva ni indirimbo yigisha umuntu, ayumvise aca akuramo ibintu yiga, bikamufasha mu buzima. Yani izo ndirimbo nizo nshobora kuririmba je zimarira akamaro abantu.
Wewe ni mwana hip hop ambao unakuja, tuseme unatafuta nafasi. Bane, sasa nafasi zipo zimechukuliwa na watu sasa hivi. Kuna wakina B.Face ambao mnamkubali nyinyi, anawasaidia. Wapo ambao ni wakongwe kwenye hizi kazi, wakina DJ Pro, Kingorongoro, unaona eh? Wapo wengi sana. Sasa wewe nafasi ambayo unaitarget sana utachukua nafasi ya nani katika hao marapa ambao nimekutajia?
Sijakuelewa ke.
Yaani wewe unakuja, si unakuja? Kwa hiyo sasa kuna watu wamechukua zile namba ambazo wewe unatakiwa upitie eko. Unaona, nimekutajia kama mfano DJ Pro, akina Kingorongoro, akina B.Face on the floor, unaona. Sasa wewe kuna namba ambayo unaona kama mimi nataka nitapitia sehemu fulani, unamshusha mimi napanda juu.
Mi yani nugukora kwanza, kubera ibikorwa nivyo vyivugira, si twe tuzofata ati tukorore uno muntu canke tugire iki. Ibikorwa urakora tu, ibikorwa nivyo bizoba depasa hama vyigendere vyonyene. Ibikorwa tu.
Kwa hiyo hauwezi ukamshusha mtu, mtabaki tu hivyo hivyo kwenye level moja.
Sivyo navuze numbeshe, ariko nakubwiye ibikorwa bita
Ndio vitamtoa mtu pale. Na atakuwa nani, utamtoa nani sasa kati kwenye wale watu utamtoa nani sasa pale?
ya.
Hakuna. Au tutamnyanyua mwalimu wako B.Face unamfinya. Inawezekana mwanafunzi akaja siku moja akamshinda mwalimu wake. Tunaona kwenye karate inatokea sana. Mwalimu anakufundisha karate una nini? Lakini kwa siku mnafanya mazoezi unampiga mwalimu.
Acha basi tusubiri, Mungu akipenda, Mungu akipenda. Urabizi ko twese ngaha tugenda duca ku ngazi Imana yaduteguriye. Urumva, reka turindire ivyo Imana yateguye. Nibaza ko Nimba biri mu vyo yateguye bizoba. Yeah.
Okay. Eh bana, shukrani sana. Ona inawezekana ukamtoa B.Face DJ Pro eh. Alafu bana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwa sababu wasanii wa hip hop sasa hivi mmekuwa na tabia. Unaona tabia yenu ni ipi? Mna usaliti muziki wa hip hop. Unaona, unakuta msanii wa hip hop umeimba hip hop miaka ya kutosha, lakini baadaye unakuja unaanza kuwa na wewe unaimba. Kwa nini mnachagua hip hop wakati mnajua hailipi, haiwapati chochote, lakini mnachagua kuimba hip hop kwa nini? Alafu baadaye mje kusaliti muziki.
Yani hip hop ni ushobora kuyiririmba kubera ufise imisitari myinshi mu mutwe wawe canke ufise myinshi, kubera R&B urashobora gufata kanana gakupure kangana uko ukakaririmba indirimbo yose, ariko hip hop yani ni maka ufate impapuro nka zitanu canke zingahe, urashobora kuziririmba mu ndirimbo imwe, kubera kujya ku boro tugira ya boro, urabona. Rero hip hop turayikunda uko nyene, kandi iracangamusha abantu, uratanga ubutumwa, twuba ufise ubutumwa bwinshi bwo gutanga, rero urashobora kubutanga mu mwanya mutoyi cyane. Ya, nibaza ko rero umuntu aririmba hip hop agashobora na R&B akayiririmba, ntaco bitwaye. Ya, ntaco bitwaye. Hari naho mpora numva bidoga ngo hip hop ngo barazita bakagenda mu biki. We nawe ubujijwe n'iki? Ntavyo ushoboye, ni kubera atavyo ushoboye. Hora rero, hapana kuca uvamiye abantu, uvamiye, ntavyo ushoboye. Yani hip hop, R&B na reggaeton kanajigamiza n'abari Washington akingari bad na mama wita kuri kameriga. Hora wewe, kora ivyo wewe ushobora, ivyo udashobora ubirekera ababishoboye.
Unamsemea B.Face baada ya kunani tumemwona anaimba kwenye nani, kwenye Toilet ameimba pale. Na hivi hivi karibu tutamsikia DJ Pro na yeye anaimba kwenye EP yake, kuna nyimbo ataimba, ni tatu na taarifa hizo.
Ya.
Unaona? Kwa hiyo unawasemea watu wawili au unajisemea wewe?
Naje ari indirimbo mpora niririmbira ama R&B, naje nkiririmbira ama chorus bien. Ubishoboye urabikora. Nuko gusa mpora numva hariho abantu bahora bidoga ngo rap bayitaye, ngo bagiye mu vyabo sinzi. None wewe ubujijwe n'iki? We ni kwira atavyo ushoboye. Hora rero ureke abandi bikorere.
Mbona wakina Lolilo hawafati huku, wakina Lolilo wanaimba, wanaendelea tu wanaimba kama kawaida?
Aha, na rap wanachana. Si unasikia nurumva indirimbo ya Lori inaitwa Makofi nini? Ya, sijui ni Makofi ya Fizo Konzi. Amechana tena na R&B na washa. Ya, kubera arabishoboye. None utabishoboye ucugumu uvuga amajambo yiki?
Okay.
Ya.
Bane, baada ya nani turudi kwa kwenye wimbo wako wa Nanje Nzoronga. Wimbo wako huu hapa ukiachana na kupata top 10 na mambo mengine, kitu gani, faida gani ambayo umeipata tena?
Ya, ijya ndirimbo imenifungulia milango. Hariho abantu benshi bamenye kubera ijya ndirimbo, ndaronka ama feedback bakambwira ko ni indirimbo ibafasha haba mu miryango yabo, haba mu buzi baba bakora, hariho ababa barihebuye. Ijya ndirimbo irabafasha sana, iyo bayumvirije baca baronka umunezero basi no mu minota 30. Ya.
Bane, majuzi kati ni afu nimeona wewe uliposti picha Sat-B amekuposti. Unaona? Hivi ile ni editing au ni Sat-B ka posti kweli?
Ya, mi je babindungikiye kujya nyene balinitumia tena. Nimshukuru Sat-B kuba yariyumviye agashobora kumpostinga. Si bose bashobora kubikora canke si bose baronka rirya bakwe, muga jewe nyene nashobora kuronka rirya bakwe, arashobora kumposta. Ndamushimire cyane Sat-B ya Marshal.
Ulienda kwenye akaunti yake ukaona kweli amekuposti au mtu alikutumia tu bila kujua kama sio Sat-B au ni Sat-B?
Nilienda ku Facebook nikaona ni ukweli amenipost ya.
Ni ukweli. Alikuwa ameongelea nini pale kwenye post?
Sikumbuke vizuri, mimi alinipongeza.
Akupongeza.
Ya.
Umeshawahi kupanga gisi gani ya kukutana naye au sasa hivi?
Ya, tuliwahi kuchati kidogo, akanambia petit courage. Ya.
Okay. Bana, nataka ni tumalize. Hivi kuna swali gani ambalo unahisi kwamba sikukuuliza lakini natakiwa lifikie mashabiki? Swali ambalo sijakuuliza.
Ah, na vyose wabimbajije kandi ndabashimire kubona mwashoboye kunyiyumvira ko mukampamagara.
Nibaza ko uyu mwanya ni inzahabu kuri jewe, rero kubona mwashoboye kumfasha mukawumpa, ebana Imana ibahezagire. Abafanzi ba
Platform show.
platform show bamfata ukuboko, bashobora kungeza kure cyane. Yeah.
Okay. Na sisi tunashukuru na vile vile tunapokea pongezi zako. Asante na Mungu akubariki, azidi kukupa nguvu uendelee vizuri na uweze kufanikiwa.
Asante.
Okay. Ebane, kama ulivyomsikia ni Jimbo mwenyewe huyu hapa. Mmoja kati ya marapa ambao wanakuja vizuri nakwambia, kwa sababu hichi kitu nakwambia kwa sababu mimi nikiona kwenye wimbo wa Bibazo. Unaona, baadaye amekuja na wimbo hii Nanje Nzoronga, ni wimbo ambao umefanya vizuri sana kwenye baadhi ya station hapa nchini. Kwa hiyo ni wewe sasa kumsupport kijana. Kitu ambacho cha kufanya ni wewe kwenda kwenye channel yake ya YouTube, angalia video, baadaye angalia vitu vyake pale, nyimbo zake ambazo ziko pale, video amesema inakuja soon. Kwa hiyo fanya kama unavyomsupport wasanii wengine ili kuhakikisha kijana wetu anasonga mbele, kwa sababu kwenye upande wa rap kidogo tuna wasanii wachache kuliko wale ambao wanaimba. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera ninaye Juma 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 Juma. Huyu bana ana sijui ana undugu na Cristiano Ronaldo sijui, lakini tutafanya uchunguzi tujue ana undugu gani na huyu jamaa mpaka kajipa hilo jina.
Platform Show. Platform Show.